Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kutufikisha katika mwezi mtukufu, mwezi wa Dhulqa'da. Na mwezi wa Dhulqa'da ni moja katika ile miezi ya al-ashhur al-hurum ambayo ni minne. Mwezi wa kwanza ni Rajab, kisha mitatu ni hii ambayo kwamba ilofatana yenye kufunguliwa na mwezi huu wa Dhulqa'da, Dhulqa'da na Dhulhijja na Muharram. Na miezi hii ya al-ashhur al-hurum tumeweza kuizungumza mara kadhaa utukufu wake na umuhimu wake, na yafaa mtu kuongeza ibada katika miezi kama hii na kufanya bidii kujizuia na maasi katika miezi minne kama hii. Ama maudhui yetu ya Jum'a la leo ni kuzungumza suala muhimu sana kwa mwanadamu, na suala hili linapokaa vizuri kwa mwanadamu, yeye mwenyewe mwanzo huishi katika itmiinan, hababaiki. Kukija kheri ametulia, kukija mtihani ametulia, hababaiki, moyo wake huwa uko sawa. Maradhi tunayoyasikia ya hivi sasa mengi ya depression na mastress na mengineo yote, mtu kama huyu huwa hayamfikii, huwa ana utulivu wa hali ya juu. Vile vile la pili, ilaka yake na watu, ilaka yake na watu huwa yaenda vizuri, hata kama kutatokea mtihani huu na ule, lakini yeye atakuwa bado ametulia, hababaiki pia na watu. Kwa hiyo hababaiki katika maisha yake na hababaiki pia yanayojiri kwa watu, na iwajaribu kila njia kuendeleza ya kheri baina yake yeye na watu. Kwa hiyo yampatia utulivu wa pili, utulivu wake yeye na utulivu baina yake yeye na watu, iwe kuna kheri iwe kuna mtihani. La tatu ambalo kwamba ndio ni muhimu zaidi, yampatia vile vile utulivu baina yake yeye na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ana itmiinan na Mola wake, hana babaiko, ametulia. Kwa hiyo hizi ilaka tatu kwake yeye huwa zimekaa vizuri, ilaka yake ndani yake, ilaka yake na wanadamu, na ilaka yake na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ni jambo ambalo kwamba ni gumu sana mpaka kulifikia, lakini ukishakulifikia utamu unaoupata huwezi tena kutoka. Lenyewe ni tazkiyatun nafs. Tazkiyatun nafs. Hapa kuna mambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba huyu mwanadamu, baadhi ya ulama wanasema ana sehemu tatu, na ulama wengine wanasema ana sehemu nne. Sehemu ya kwanza ni hii sehemu ya mwili ambayo kwamba tuko nao tunauona, huu mwili wa nyama na damu na mifupa. Hii ni sehemu ya kwanza. Sehemu hii ina nidhamu yake, imewekwa katika sheria ya kula, ya kunywa, ya kulala, ya kupumzika. Ukiumizwa, ukijeruhiwa, lazima ukitaka ifanyiwe kisas, wataka kusamehe ni sawa, yani lazima ulindwe huu mwili.
Ukigonjeka ufanye dawa. Hadithi za Mtume zimeeleza huu mwili watakikaniwa uende kwenye nidhamu gani. Hii ni sehemu ya kwanza ambayo kwamba kila mtu yuko nayo, na hii generation mpya katika hii sehemu hii imekuwa yaangalia sana, wataka kuwa vislimu vislimu, wafanya fanya jimu, wafanya diet, kuna nini kwa huu mwili huu ataka ukae vizuri upendeze. Bali mpaka wanaume wataenda kwenye masaluni watengeneze pia hata nyele na uso, labda apate kufanya nini, kupendeza. Kwa hiyo huu mwili wa nde una nidhamu yake ambayo kwamba sheria imepanga, na leo si maudhuu hayo, lakini tuko katika kueleza zile sehemu tatu kwa baadhi ya ulama na sehemu nne katika mwili wa mwanadamu. Sehemu ya kwanza ni huu mwili ambao kwamba unashughulikiwa kwa namna kubwa sana. Sehemu ya pili ni akili. Akili nayo ni kitu kivyake. Mwenyezi Mungu ameiumba akamtunukia mwanadamu, nayo pia ina nidhamu yake katika Uislamu. Ikiwa mtu hana akili, hana sheria. Hata katika Uislamu, hata katika serikali pia huwezi kumchukua mwandazimu ukampeleka kotini. Huwezi kumwambia mwandazimu mbona huna kitambulisho, tutakupeleka ndani. Yani, hakuna, hana sheria mwandazimu. Kwa hiyo hii sehemu ya pili ya akili pia ina nidhamu yake, sheria imeweka, mpaka tukakatazwa kulewa kwa sababu ya kuhifadhi nini? Akili. Ndio kitu chenye kuleta maendeleo. Watu kama hawana akili hakuna maendeleo. Lazima kuwe kuna akili ya kufikiria na kuzingatia na kupima na kupanga. Yote hiyo ni akili yasuguka mpaka uweze kupeleka mambo. Hii nayo pia ina nidhamu yake katika Uislamu na ni sehemu ya pili katika mwili. Sehemu ya tatu ni nafsi. Nafsi ambao kwamba baadhi ya ulama wanasema nafsi si roho na roho si nafsi, ni vitu viwili tofauti. Ukitofautisha hapo ndo kunatoka sehemu ngapi? Nne. Ukisema la, nafsi ndiye roho na roho ndiyo nafsi, na ni kauli pia kwa ulama iko, inakuwa sasa mwanadamu ana sehemu tatu ya mwili, akili, nafsi. Ukienda kwenye kauli nyingine inakuwa ni mwili, akili, nafsi, roho. Lakini sisi twende kwenye hii ya kauli tatu, kwa sababu si madrasa hapa, hapa ni khutba ya Jumaa, tuwedheane watu wapate kujua wenda namna gani. Sasa maudhui yetu iko katika hili la tatu au la nne, ambayo kwamba ni nafsi. Tuzungumzia nafsi, na ulama wameandika vitabu vingi kuhusu nafsi, kina Alimamu Al-Ghazali, Alimamu Al-Haddad, Alimamu Al-Aidarus, ulama Alimamu Sha'rani, hata wale ambao kwamba labda twasema si wana tariqa pia wameandika, kwa sababu masala ya nafsi haina utarika na kutotarika, la, hizi ni nusus za Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia qad aflaha man zakkaha wa kad khaba man dassaha. Amefaulu, qad aflaha, amefaulu man zakkaha, mwenye kusafisha na kutahirisha hiyo nafsi yake, na ameruka patupu yule ambaye kwamba atakayeitweza na kuipoteza maboya ile nafsi yake akaipeleka mahali pabaya. Kwa hiyo sisi tuzungumzia hii sehemu ambayo kwamba ni ya nafsi, na tukisema nafsi ni ruh, basi ilikuweko kabla ya huu mwili. Huu mwili ulikuja baadaye. Mwanzo kulikuwa na arruh, Mwenyezi Mungu aliiumba na akazungumza na hizi arwah, alastu birabbikum, katika aya na ulama wamezungumza. Baadaye ndio mwili huu ulipokuwa umetengenezeka katika tumbo la mama, ile nafsi ikaja kufanya nini? Ikaingizwa. Ni kama kusema mfano wa betri na labda mobile, pamoja na kuwa haiji hivyo, lakini ni mfano wa kukurubisha tu ya kuwa mobile ikiwepo uweke betri ndio switch on ifanye kazi. Na huu mwili ni hivyo hivyo takriban, ni kuwa upo lakini hauwezi kufanya kazi mpaka upate ruh, ndio ina switch on, inakuwa na electricity, ndio ule mwili sasa uweze kuwa na maisha katika ulimwengu. Ndio maana ikifika expire date yake ya huu mwili, yani ukimaliza umri kwa lugha ya sawa, ile roho yafanya nini? Yaondolewa. Ile roho ikiondolewa, mwili wafanya nini? Waanguka, haufanyi kazi. Lakini roho huuliwa nayo, roho haiuliwi. Ilikuweko, ikaweko na itakuweko. Yani roho ni ile ile, tofauti na mwili. Mwili katika ulimwengu utaishi nao hapa. Ndo ulama walipotaja zile vitu ambazo kwamba hazifi. Kuna vitu ulama wamezitaja hazifi. Mwenyezi Mungu hafi, huwezi kusema Mwenyezi Mungu hafi. Wakataja pia na arruh, ruhu haifi, kwa sababu fanafakhtu fihi min ruhi, ile tashrif ikawa hichi kitu kitakuwa ni kitukufu. Sasa hii maudhu ya nafsi, ukifata hadithi ya Jibril alayhi salam ambayo kwamba alishuka akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na maswahaba wakamuona Jibril, lakini si kwa sura ya malaika. Malaika huwa wanakuwa na tashkil, aweza kujiweka kwa sura za mtu fulani mpaka ukaona huyu Muhammad Abasi, kumbe si Muhammad Abasi kamwe, malaika, lakini akaja kwa sura za Muhammad Abasi. Na mara nyingine inaweza kuja kwa sura za mtu ambaye kwamba humjui, kama ilivyofanyika wakati huo Mtume amekaa, kukaja mtu ambaye kwamba alikuwa hawamjui, tena mzuri, yuko vizuri, hana alama za kutoka safari, kama toka kwenye nyumba ya jirani tu hapa, ameogaoga akavaa akaja. Mtu wa safari lazima kuna alama za kuchoka kidogo, kuna ambeba mfuko, lazima kunao jambo utamfahamu. Lakini masahaba walivyosifu akasema huyu mtu hana hata alama ya safari, wakikusudia kama yatoka hapa hapa tu, ameoga vizuri akaja naye. Jibril alayhi salam akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, mal islam, kisha mal iman, kisha mal ihsan, kisha na masala ya kiyama. Maudhui yetu itahusiana na hili suala la tatu, mal ihsan. Mal ihsan, kwa sababu mal islam ni fiqhi, masala ya swala na saumu na zaka, fiqhi imeshatekeleza wajibu wake. Mal iman ni ilmu ya aqida, imeshaelezwa masala ya Mwenyezi Mungu na malaika na vitabu na manabii, yote hayo yamedawinishwa na yanasomeshwa. Mal ihsan ndio hiyo sasa tazkia, ni kuhusiana na nafsi, kuhusiana na nafsi. Na hii nayo ulama wameandika vitabu, wameeleza na zasomeshwa. Lakini vile zamani ilivyokuwa ilmu hii imewekewa mkazo na iko mbele, si kiilmu peke yake, bali na vitendo, na vitendo. Ukirudi kwa ulama wa nyuma utawaona akitokezea ni mawaidha ya kheri na kiyama. Lakini lilasaf baadhi ya sisi ambao kwamba twajidai labda ni maduat, tukitokezea ni madhhar mabaya, huyu ana jambo fulani alilifanya, yani kwa yaja picha mbaya, haiji tena ile picha nzuri iliyokuwa ikionekana kwa ulama waliopita. Sasa maulama waliopita walivyokuwa wameiwekea mbele kwa kusomesha na vitendo, ndio mujtama ukawa umekaa vizuri. Lakini hivi sasa lilasaf ilmu kama hii imekuwa ni hafifu sana, na yule labda ambaye kwamba yuwaisomesha katika baadhi zao, yeye ndio mstari wa mbele kuikhalifu ilmu kama hii. Chuki zimejaa, Gomvi umejaa, hasadi zimejaa, tu maneno maneno na kutia fitina zimejaa, mambo ambayo kwamba yote yenye kusababishwa yasiwe lau ilmu kama hii imekaa sawa sawa. Kwa hiyo masala ya tazkia haya ni masala makubwa sana, na mitume wametumilizwa katika ulimwengu kwa sababu watoe ilmu na wafundishe tazkia, wayuzakikum wayuallimukum alkitab. Kusoma ilmu ya hizi ambazo kwamba zinazojulikaniwa ni masala mengine, na masala ya tazkia kuna namna mbili. Kuna kama ilmu kuisomesha, kisha kuna na ile tarbia. Wewe kama ni rabbani, aona mfano kwako wewe, yule mtu yuathirika kabla ya maneno yako. Akiwepo tu hapa nyuma kina Alhabib Umar bin Sumait, Said Ali Badawi, hawa ni watu ambao kwamba tulivyopokea. Maana mimi Said Ali Badawi niliwahi kumwona mara ya kwanza kumwona ni hapa msikitini, katikati ya msikiti, baada al-asr, watu wameshaswali wametoka. Siku hiyo nikija nikampata, nikamwamkua hapa hapa msikitini, ndio mara yangu ya kwanza. Habib Umar bin Sumait sikuwahi kumwona, lakini tulivyopokea kwa mashekhe kuwa hawa hawakuwa ni wazungumzaji, hawakuwa na ule uhudari wa kuzungumza na fasaha na nini, lakini yoyote anayemuona akikaa ubavuni mwake, wale waliozungumza wote watu hata hawatowazungumza, watazungumza huyu alionyamaza, kwa sababu ulikuwa mwili wake wazungumza, roho yake yazungumza, tabia zake zazungumza. Ndio athari ya vitendo na roho ni kubwa kushinda jambo lolote katika maisha. Hata studies zilofanywa na wasiokuwa Waislamu kuhusu jambo lolote kwa mwanadamu, 90% yatakikaniwa ndani huku. Ona, yani mathalan kama wataka kujenga msikiti, wataka kufungua chama, wataka kufanya project yoyote, wataka kufungua duka, chochote, ile financial, kuweka mapesa, kujenga timu yako ukaiunga nini, ile wanasema takriban ni 10% ya kufaulu. 90% ni hapa. Ukaamua, ukawa sawa, ukaweka dhana nzuri. Tena wana extend, wanasema mpaka hata parking za gari kuzipata itakana dhana nzuri pia, vile wanavyozungumza. Yani wewe ukitoka hapa uenda mahali usianze kusema nitapata parking kweli. Ukisha kusema hivyo ndo wakosa. Na wazungumza hao si sisi wasiokuwa Waislamu. Yatakana kuanzia hapo useme pale nitaipata parking. Ukiondoka na msimamo huo, basi ukifika gari laondoka la kusubiri wewe tu uingie pale. Yani humu ndani kuna athiri na kuwafanya mambo katika ulimwengu hii ndani kabla ya nje. Na hiyo sasa ndio ilmu ya tazkia. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam kulihimiza suala kama hili la tazkia, watu ndani ya nyoyo zao wawe wana uswafi, wana husnu dhanni, wasichefue hapa mahali. Ndio akatuambia inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa a'malikum walakin yanzuru ila qulubikum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haangalii huyu ameoga vizuri, anjipaka perfume ya ghali, amvaa nguo za maalfu, ameng'ara, ameshevu vizuri, mwili wake smart, mashallah, amekaa. La, Mwenyezi Mungu haangalii hayo, lakini yuangalia huyu moyo ameoga au kumeogeshwa juu tu, huku ndani taka zimejaa, ameshevu huku ndani au ameshevu tu nje huku. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuangalia nyoyo ndani kuna nini. Ndio maana hadithi nyingine yatuonesha ya kuwa siku ya Kiyama watu watakuja na amali zao na wawe hawana chochote, na wakiuliza wataambiwa, simuliambiwa mulifanya amali kwa sababu ya fulani na fulani na fulani, kulikuwa ni ria, bas khalas ushapata kwa hao fulani. Na hilo nini larudi wapi tena? Larudi kwenye moyo. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile kulitilia nguvu suala hili la ilmu hii ya tazkia, akasema ala inna fil jasadi mudghatan, ndani ya mwili wa mwanadamu jueni na mutanabahi, Ya kuwa ndani ya mwili wa mwanadamu kuna kinyama, idha salahat saluha aljasadu kulluhu, hichi kipande kikikaa vizuri kikakaa sawa, basi mwili mzima hukaa sawa. Wa idha fasadat fasada aljasadu kulluhu, na hichi kikiharibika basi mwili wote waharibika. Na usione kutengenezeka na kuharibika, Mtume sallallahu alaihi wasallam akusudia utashikwa na ugonjwa wa ngozi au utashikwa na kadhaa. La, la, masala ya salaha aljasadu na fasada aljasadu si masala hayo. Ni kuwa hii mikono, huu mdomo, haya mashikio, haya maguu, moyo unapokuwa ni mzuri hayatakubali kufanya isipokuwa mazuri basi. Na ukiwa ni mbaya, basi huu mwili utakuwa mwepesi katika kufanya mabaya, kwa sababu ndani kuna uzuri. Sasa ndio maana mafalasifa na ulama wetu wa tasawuf pia wamezungumza kitambo ya kuwa huu mwili wa nje haufanyi kitu mpaka upawe ishara kutoka kwa nani? Kwa ndani. Huku moyo ndo husema mwanzo, huku wewe wafikiria, wasaga, mpaka tia ngumi bu, lakini huu mkono hauwezi kufikiria kupiga ngumi, hauna akili hapa ya kusema rusha, la, mwanzo ni moyo huku. Sasa moyo utasema huyu ni mbaya, huyu ankufanyia kadhaa, huyu ankufanyia kadhaa, huyu alimfanyia kadhaa, huyu nasikia kadhaa, huyu kadhaa, kwa hiyo fanya kadhaa, bu, ndio ule mwili sasa wa nje wafanya. Yote yametokamana wapi? Ndani. Lakini ndani kukiwa ni kusafi, na huku vitendo vya nje haviwezi kufanya mabaya, siku zote yatafanya mazuri. Ndio kiyama, illa man ata Allaha biqalbin salim. Siku ya kiyama masala sio kuwa umeswali sana, umeandika vitabu sana, umetoa makhutba mingi sana, umetoa zaka sana, umetoa sadaka sana, umesujudu sana. La, masala hayako hivyo. Masala ni kuwa hapa ndani kulikuwa namna gani? Kweli kulikuwa kuna qalb salim? Wewe ulipokuwa waswali kulikuwa na qalb salim? Watangamana na mtu kweli kulikuwa na qalbun salim? Ulipokuwa wampatia mtu kweli kulikuwa kuna qalbun salim? Huku ndani ndio mambo yote, rada iko hapa. Ndio maana likahimizwa sana katika Qur'ani, ikawa ndio ni kazi ya manabii kuifanya, na pia ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zikawa daiman zinaangazia suala hili la nafsi. Kwa hiyo sisi kama wanadamu ni muhimu sana tuirudishe, tuangalie namna ya hii ilmu kuirudisha kiilmu na kivitendo, kiilmu na kivitendo, hasa hasa kwa mashekhe, hasa hasa kwa wazee wenye umri, manake hawa ndo walioyaona. Hapa katikati kumepotea maboya kidogo, masala ya kuona watu ambao kwamba walikuwa kweli wana qalbun salim, watu ambao kwamba kweli walikuwa wana tazkia, wakatingisha huu ulimwengu na wao wametulia mahali pao, kwa sababu ya ile qalbi ilivyokuwa inafanya kazi yake. Kazi za kufanya, hii mada ni ndefu, na inshallah Mungu akitupatia wakati na umri na afya tutaendeleza katika mwezi kama huu, tuangalie haya mambo. Katika kazi za kufanya pia ni nyingi za kutengeneza moyo uwe katika qalbun salim, iwe kweli sisi tumefanya hiyo zakaha. Tutataja baadhi, kisha kila Jumaa tutakuwa tukiongeza. La kwanza kabisa linalotakikaniwa ni kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. Kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi, sio kumtaja Mwenyezi Mungu wakati wa matatizo. Maana sisi watu nkae tumeona umetingishwa kidogo, tafuta mashekhe, utashika matasbihi. La, hii itakuwa ni katika lile grupu ambalo kwamba la muabudu Mwenyezi Mungu kikona kona, yani kukiwa kuna maslaha basi waingia na Mwenyezi Mungu, hakuna maslaha khalas yuko kando. La, haitakikani. Tumtaje Mwenyezi Mungu, na kumtaja Mwenyezi Mungu sio tu zile 33 33 zilizoko kwenye swala, la, Iwe ni dhikran kathira. Hiyo ndio ilotakikaniwa kwenye Qur'ani, dhikran kathira. Watembea, wazunguka, haipingani. Yani ukitembea na huku mdomo wako wasema la ilaha illallah au ya latif ya latif, ndio utateguka. La, mdomo ni kitu na macho ni kitu. Macho ndio yataangalia kuna jiwe, kuna jambo gani, lakini mdomo wetu wamtaja Mwenyezi Mungu kila wakati. Kulala, usikae kutafuta usingizi kwa ma YouTube, zunguka huku zunguka huku mpaka uchoke yale macho yako, ndio huyo wenda. La, mtaje Mwenyezi Mungu, mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka uchukuliwe na usingizi, angalau na wewe uko katika dhikrillah. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, dhikrillah. Jambo la pili ambalo kwamba ni muhimu tulishike vizuri ni kutekeleza faridha kwa umakini, si kwa kuondoshana. Wajua hizi faradhi wenye kuziswali watu aina mbili. Kuna mtu yaiswali faradhi kwa umakini wa kumwabudu Mola, na kuna mtu yaiswali faradhi kumuondoa Mungu asimtie motoni. Hajatoka kwa tawadha, kwa swaliwa, kubengene, kutetene, kunani, wajua Mungu atanitia swala faradhi, faradhi bana lazima uswali. La, si masala faradhi lazima uswali, ni kuwa wewe umesujudu namna gani, umerukuu namna gani, umetawadha namna gani. Ndio hata Saida Nafisa alayha salam alipokuwa akimweleza al-Imamu Shafi'i kuhusu swala yake, asema swala yake ni nzuri, akasema swala yake ya Imam Shafi'i imekuwa nzuri kwa sababu ilianza kwenye udhu. Swala yake ilianza wapi? Kwenye udhu. Kuanzia kwenye udhu alitulia akitawadha kwa adabu na hishma na khushu'i, ndio maana swala yake ikapata khushu'. Lakini wewe kuanzia kwenye udhu mastori, ukifika hapo utaenda dukani lazima, haijaisha story kule, mlimaliza kwani? Kama ni mpira ukifika mpaka huku itaingia sasa, sijui timu ile inkwenda vipi. Allahu akbar, Allahu akbar, sami Allah, sami Allah, bas wenda tu kummaliza Mungu kwa usije ukanidai ukanitia motoni. La. Kwa hiyo la pili ni kutekeleza faradhi kwa ukamilifu wake, khushu'i, itminani, tupa mambo yote. Kama vile unavyokaa kwenye kumsikiza customer wako, hutaki tashwishi, wataka kuelewa, wataka nini, wataka vipi, wewe umconvince. Hebu tumconvince na Mungu, mimi nina hili nina hili, ya Rabbi, weka akili yako na kila kitu chako pale, mwelekee kisawa sawa. Hiyo hutahirisha moyo. Lakini ikiwa utaswali kwa kupigia mateke tu na kumwondoa Mungu, moyo hauwezi kutahirika. Naona tutosheke na haya mawili kwa ajili ya wakati, na insha Allah taala zitaendelea darsa hizi. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.